Karibu Tuzo Online.
Na ndio maana unaona sasa hivi anapata ujiko, anapata ubalozi kwa kupitia brandi ya Simba. Lakini kama ingekuwa sio Simba, Haji Manara ingekuwa ni mpiga debe wa kawaida tu Dar es Salaam mjini, na hilo liko wazi. Ingekuwa kwa Shehe Uwesu.
Anakusikia ujue.
Mimi sijawahi kwa bahati mbaya.
Oh, ni siku kadhaa tu toka klabu ya Yanga imtambulishe rasmi Haji Sunday Manara kuwa moja ya msemaji wa klabu ya Yanga. Katika benchi la habari la klabu ya Yanga alikuwepo Antonio Nugaz pamoja na Hassan Bumbuli ambao walikuwa wakifanya kazi. Sasa hii leo mwanzo ulianza uongozi wa Yanga kutoa taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unatoa shukrani za dhati kwa aliyekuwa mfanyakazi wake Juma Hatib Nugaz maarufu kama Antonio Nugaz kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga katika kipindi cha miaka miwili. Juma Nugaz amemaliza mkataba wake wa utumishi katika klabu ya Yanga, hivyo uongozi umeamua kuto kuongeza mkataba huo na kwamba unamshukuru sana kwa kazi yake na kumtakia kila la heri katika maisha na kazi zake nje ya klabu ya Yanga. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano. Baada ya kutolewa kwa taarifa hiyo, Antonio Nugaz naye akaandika ujumbe huu kwa klabu ya Yanga. Antonio Nugaz anasema, kwa udhati wa moyo wangu naomba niwashukuru kuanzia uongozi wote wa Yanga chini ya mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msola na kaimu katibu mkuu mpya Senzo Mbata Mazingiza, wafanyakazi wenzangu wote kwa upendo wenu kwa kipindi chote cha miaka miwili niliyoitumikia Yanga kwa moyo mkunjufu na kujitoa kwangu. Mungu awabariki, awalinde na awape kila hitajio la nafsi zenu ili tuweze kupeleka mbele brand ya Yanga. Wanachama wapenzi na mashabiki wa Yanga, ninyi mumekuwa na mimi kwa moyo mmoja. Asanteni sana, nawapenda sana, nitaendelea kuwa nanyi. Tutaonana tena hivi karibuni insha Allah.
Eti daima mbele, Msukure wao, kibaraka wao.
Huo ndo mwisho wa ujumbe wa Antonio Nugaz. Sasa mmoja wa watangazaji wa Clouds FM Mkazu, yeye akasema mara pap Antonio Nugaz anatambulishwa Simba. Halafu naye Ahmed Ahmed, huyu ni mtangazaji wa Azam TV, yeye akasema Simba mtu yupo huru huyo, atawasaidia sana katika kuitangaza brand yenu na kuwatambulisha wachezaji siku ya Simba Day. Tena atasema tumia vema chapa mo. Bwana. Antonio Nugaz atakumbukwa kwa misemo yake mingi tu akiwa katika klabu ya Yanga. Anasema tamba mwana Yanga tamba, wewe vimba, na msemo wake wa wape salam. Lakini klabu ya Yanga imeamua kuachana naye. Je, unafikiri kwa nini Antonio Nugaz kaamua kutokuongeza mkataba? Uongozi wa Yanga kwa nini umeamua kutokuongeza mkataba na Antonio Nugaz? Wengi wamekuwa wakizungumza, kila mtu anazungumza sababu zake, wengine wakisema uwepo wa Manara labda ndiyo umefanya Antonio Nugaz asiwe na umuhimu tena katika klabu ya Yanga. Tupe maoni yako, kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili uendelee kuwa nasi.